Naam, mmeona hapa hii wanasema uzi wa nyekundu na nyeupe ni mwana Msimbazi mnyama. Eh bwana, habari yako?
Tuna salama kabisa, namshukuru Mungu.
Jina lako hebu waambie wapenzi wasikilizaji.
Jina langu naitwa Abdul Karim.
Abdulkarim, Abdulkarim nani?
Abdul Karim Aishaki.
Abdulkarim Aishaki. Huyu bwana ni mwana Msimbazi. Bwana, nyie kabla ya wenzenu kutoa draw siku ya jana, juzi mmepoteza mchezo dhidi ya Al Ahly. Nini matarajio yenu kule Cairo? Au unalipi kwa wana Simba?
Kwanza naweza nikasema alhamdulillah kwa jinsi mchezo ulivyochezeka. Mchezo ulikuwa mzuri sana, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu. Kama kawaida, mpira una nafasi tatu. Mpira ni matokeo matatu. Kuna kudraw, kuna kufunga na kuna kufungwa. Kwa hiyo yote ni matokeo ya kwenye mpira. Kwa hiyo sisi tumekubali matokeo na tungali na tumaini ya kwamba kule Cairo tunaweza tukabadilisha mambo. Ni swala tu la kutokuelewana kidogo, tunaweza tukarekebisha. Najua kwamba kocha yuko pale, ameona kosa limefanyika wapi na wapi, anaweza karekebisha mambo. Na tuwapongeze ndugu zetu hawa wa Yanga walio draw jana kwamba kweli wamecheza vizuri na ni picha nzuri kwa taifa letu. Na wao pia tunawatakia kila la heri, huenda mechi yao ya marudio wacheze vizuri, ni heri kabisa kwenye taifa letu.
Nasema ni heri kabisa kwenye taifa, lakini katika yote nataka nikuulize swali.
Naam.
Wanakuja hapa, wewe uko Johannesburg, mechi inachezwa Pretoria, ni takribani kilomita 60 hivi na tano kama sio 60 kufika Loftus. Je, utakuwepo pale uwanjani?
Hiyo ni lazima, hiyo ni lazima kabisa kuwepo uwanjani, twende tushangilie pale, tuangalie jinsi mchezo utakavyoendeka, maana la kuona ni zaidi ya ile ambalo ulilosikia. Ukifika pale sio mbali sana, utafika tushuhudie, alafu tujue tutazungumzia nini kwa kile tulichokishuhudia.
Wanasema la kuona ni tofauti na la kusikia, naye anakwenda uwanjani. Sijajua atashangilia timu gani eh?
Kwa pale kama jinsi sisi ni wa nani wa tani wa jadi, na sisi tukifika pale tunashangilia kwenye hii Mamelodi. Si unajua tena mambo ya upinzani kwa zile timu mbili, kwa hiyo ni lazima tushangilie Mamelodi ili ionekane ile vibe ya upinzani jinsi inavyoendelea. Ni kushabikia tu Mamelodi, maana ukishabikia Yanga itaonekana ingine picha, yani utasema wale washikaji washaanza kukubali sasa.
Aha, unasikia bana, anasema yeye atashangilia Mamelodi ila uwanjani atakwenda. Sijajua atakuwa katika gari na watu gani, kwa sababu hawa wanachanganyika, kuna Yanga, Simba, Azam, nani, Kagera Sugar, Mbeya City, sijui Prisons, wako wote siku hiyo wanakwenda uwanjani. Itakuwa ni sehemu ambayo ni ya furaha. Kuna la ziada?
Mimi naweza nikasema acha tu tusubirie labda matokeo yatakayofuatia, lakini tukiwa hapa kwa kuondoka tutaenda kwa pamoja. Sitajali eti naenda na nani wala nani, kufika kule sitajali nakaa na nani wala na nani. Mimi nitafika pale uwanjani nishuhudie mechi, nadhani itakuwa mechi nzuri. Alafu kila kitu tu tumtegemee Mwenyezi Mungu, huenda kila kitu kitakuwa sawa inshallah.
Asante, hayo ndio maneno yake Abdulkarim ambaye anasema atakuwepo na haya matokeo. Simba vipi kule Cairo? Kupindua meza?
Lazima, ile ni lazima. Yaani wamejiandaa hivi, ni muda sasa wa kujiandaa, ni kwenda kupindua meza kama kawaida. Yaani tunatarajia ushindi mnene yani.
Sawa, ushindi mnene Mtibanzokiza siku ile akiwa yeye watu pale. Ni kitu gani Simba wanatakiwa waongeze, labda wabadilishe pale, ni kitu gani yani?
Pale ni maelewano, hakuna kubadilisha kitu. Wachezaji ni wale wale, ni maelewano tu. Wakifika pale mbele wajue tunapaswa kufanya nini. Wakiwa wamenyang'anywa mpira tunapaswa kurudi nyuma ili tusiharibiwe, au wakishika mpira wanapaswa kujua sisi tunapaswa kushambulia ili tupate ushindi. Yaani ni maelewano tu na kuangalia yale makosa madogo madogo na kuweza kuyakosoa. Mengine tu tumwachie Mungu, yeye mwenyewe ndiye anajua kitu gani cha kufanya.
Asante sana, tuendelee tusikie wengine nao wanasema nini. Asante.